Tayari kumpokea kwenye jicho la tatu.
Sasa unafanya naye nini? Ni rahisi kukusaliti. Yaani kama kuna mtu uko naye ajiamini, ni rahisi kukusaliti. Ni bora uachane naye mapema sana.
Kuna wale vijana ambao wanatamani sana kuendelea kupata zaidi taarifa za jicho la tatu la nguvu ya pesa, lakini kama wanakuwa na maswali kwa hivi ni kweli ukifika huko kuna utajiri, ukifika hebu zungumza nao sasa wale ambao ni matamanio wao wanataka kuingia jicho la tatu, lakini kama wana sita sita hivi maisha.
Okay, cha kwanza ambacho ningependa kuwashauri ni kwamba mimi siwahitaji wao. Yaani wanatakiwa walijue hilo. Kwamba mimi mtu anayejiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu, mimi simuhitaji yeye. Lakini yeye ananihitaji mimi kwa sababu mimi nimepita kwenye njia ambazo yeye anatamani apite ili afanikiwe. Mimi nimeshafanikiwa, niko juu tayari, yeye yuko chini. Yeye ananihitaji mimi nimpe ngazi, apande kwenye ile ngazi ili afike nilipo. Mimi tayari niko katikati ya maji, nimeshavua samaki. Umeelewa? Nina nyavu, anatakiwa nifate nimpe nyavu ili afanyaje? Avue samaki. Si umenielewa vizuri? Lakini pia nguvu ya pesa na jicho la tatu inawafanya watu kubadilisha. Kama alikuwaga ni ana mambo ya ajabu, yani either mtu alikuwaga anafanya mambo yasiyofaa, mtu labda alikuwa anatumia vilevi, bia na kunywa za kupitiliza, mtu labda kalogwa, mtu labda alikuwa anatumia madawa ya kulevya, au alikuwa mwizi, alikuwa sijui nani. Baada ya kumfungua na kumweka sawa, kumweka vizuri kwamba wewe sikia, hebu kaa hapa. Umeelewa vizuri? Haya mambo unayofanya hayafai katika jamii. Hauwezi ukafanikiwa kwa kushusha watu wengine, kwa sababu ndicho anachofanya. Mwizi anakuibia, anakufelisha wewe, yeye ili apate. Na ndio maana hawafanikiwagi wezi. Matapeli wanakufelisha wewe ili wao wapate. Tapeli hawezi kufanikiwa hata mara moja. Huwezi ukamkuta mtu kafanikiwa ukamuita tapeli. Tapeli na wewe sasa ili uwe tajiri kama yeye. Wewe si ushaijua njia yake kwamba yule anatapeli? Katapeli sasa. Umeelewa sijui? Katapeli na wewe tuone utapataje hizo fedha. Wewe umejua kabisa kwamba yule labda anatoa kafara. Katoe na wewe sasa. Si umeshajua siri zake? Katoe na wewe upate. Umeelewa sijui tajiri? Kwa hiyo mimi naweza nikasema ya kwamba mimi simuhitaji mtu, lakini mtu ananihitaji mimi. Yeye kivyovyote atakapokuwa amekwama kwenye maisha, atakapokuwa na magonjwa, atakapokuwa hana mtu wa kuongea naye pale alipokwama, huenda natoa siri tu ndogo. Sitaki kuzungumza mengi. Wala siwezi, yani hata ikaja siwezi kutoa siri ya mambo yangu. Ndio maana hata sasa hivi hata mtu aje afanyaje, mimi siwezi kusema mimi ni nani nafanya nini sio nini. Kila mtu atasema lake. Huyu atakuja leo atasema hili, kesho yani watakuja watu kibao na wengine wanakuja watasema mengi. Mimi nitakaa naangalia tu, siwezi kumjibu mtu yote kwa sababu hakuna mtu ambaye ananijua vizuri zaidi anavyojijua mwenyewe. Si umenielewa vizuri? Mimi nawasaidia wachungaji, nawasaidia maprofeti, nawasaidia waganga wa kienyeji, sichagui. Nawasaidia mashehe. Nawasaidia kwenye kitu gani? Kujifahamu kwanza wao wenyewe kwenye ulimwengu wao wa kiroho. Kwa sababu huwezi ukamponya mtu kiroho kama hauko vizuri kiroho. Umenielewa sijui? Kuwa kiroho haimaanishi uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani. Ukiwa mzuri kiroho hakiendani na masuala ya dini. Si umenielewa? Ninavyosema mimi ni spiritual healer, nahusiana na mambo ya kiroho. Kiroho haihusiani wewe una dini gani. Uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, yani uwe dini yoyote, havihusiani na mambo ya kiroho. Dini ni dini na mambo ya kiroho ni kiroho. Mambo ya kiroho yako ndani yako. Na hata Mungu alisema yuko ndani yako. Huenda labda mimi ndiye mnayemwabudu ndiye Mungu wa kweli, kwa sababu mimi namwabudu Mungu aliye ndani. Watu wengi wanaamini Mungu yupo nje, yuko juu, lakini mimi naamini Mungu wangu yuko ndani yangu. Yaani mimi ninapofanya mema ndio Mungu, ninapofanya mabaya ndio namtukuza shetani, na ndio iko hivyo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Mungu ni matendo mema, shetani ni matendo mabaya. Si umenielewa? Lakini kufungua uwezo ulioko ndani yako. Ndio maana unaona kuna watu wengine anaenda sehemu anakopa, anapewa, lakini kurudisha yeye lile deni lazima limdhalilishe. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu kiroho hayuko vizuri. Alikuwa bado hajajiona kiroho kama anaweza akafanya kile kitu, akaenda kufanya kwa kukurupuka au kwa kuona fulani kakopa na yeye akakopa. Watu wengi wanateseka sana kujaa maisha, anaenda anakopa, anapewa kabisa kabisa, lakini kwenye kulirudisha lile deni, kwenye kupata hela ili alipe ile deni, ndio kipengele. Haya mambo yanahusiana na kiroho. Kuna watu ambao wanateseka kwenye maisha, wanafanya biashara sijui zinakufa, sijui wanashika sijui fedha sijui zinafanyaje, sijui unakuta nyumbani kwao unakuta mtu anamwambia nyumbani kwetu nikipata hela tu mama anaumwa.
Kuna mtoto wa shangazi anameza wembe, sijui kuna hayo mambo yote ni ya kiroho. Hujalogwa wala huna laana wala huna mikosi wala hakuna mtu ambaye sijui anakufanya wewe ufeli. Hapana, ni wewe hauko vizuri kiroho. Na unakuwaje vizuri kiroho? Mimi siwezi nikakusaidia wewe kwa kuja tu kusema mimi nataka msaada, unionyeshe userious. Kwa hiyo ile 150,000 niliyoweka kwamba mtu alipe, sio kwamba mimi naitaka. Naweza nikafanya hata bure, lakini nikifanya bure hautakutana na mimi kwa sababu nitakuwa sina uhakika na wewe kama umetumwa au umekuja tu unataka kuja kujua tunafanya nini. Umenielewa sijui? Kwa hiyo lazima mtu alipie kujua mambo yake ya kiroho ya ndani, na mimi nipate muda, nitenge muda wa kuzungumza naye. Umenielewa vizuri tajiri? Kwa hiyo mimi sihitaji watu, lakini watu wananihitaji mimi, kwa sababu mimi najua vitu watu hawajui. Mimi ninajua vitu vya mwangani na gizani. Yaani huko kwenye giza mimi ndo naona vizuri kuliko kwenye mwanga. Huko kwenye mwanga kila mtu anaona anavyoona yeye. Lakini tukiingia upande huo wa giza ambao watu wanaona giza, huko ndo kuna mwanga mkali kuliko huo ambao wanauona. Kwa hiyo watu wengi ni wapumbavu kwa sababu wako kwenye giza, wao wakihisi wako ndani ya mwanga. Si umenielewa? Kwa hiyo mchana watu wanaona kama ule ni mchana, lakini ile ndio giza. Na usiku watu wanaona kama ndio usiku, lakini ule ndio mwanga. Si umenielewa tajiri? Mimi nadhani nimemaliza.
Tumezungumza mengi sana, tumalize hapo.
Sasa hapo hapo nilikuwa na swali pia. Moja story ambayo tuko nayo ni video ambayo yeye yuko analia.
Nitaka pia nije kwenye hiyo.
Na mara watu wanasema kwamba mwisho wa Godlove umefika. Inasemekana pengine utajiri wake maybe ni wanahitaji ile punje, mtu anakuwa anakula punje nini and then zile kuku akishamaliza kula zile punje jamaa anakuwa anavuta. Wengine wanasema labda unalia kwa sababu ya Kenya kuchukua akaunti. Wengine wanasema analia huyu jamaa analia na nini? Chief, unalia na nini hasa kuhusu ile clip? Na ni kweli utajiri wako ni wa punje wewe?
Wamesema? Hebu rudia tena.
Watu wanachukua video yako ukiwa unalia. Wanasema mwisho wako umefika kwa sababu masharti
Yaani kuna video uliposti ukiwa unalia. Kila mtu ana namna anavyoitafsiri. Kuna ambao wanasema kinachokuuliza ni ukifikiria haya maisha uliyoyaishi ya bata na nini, alafu masharti uliopewa ya hizo bata yanakaribia kuisha. Kwa maana utajiri uliokuwa nao wa kumiliki mali na nini ulikuwa ni wa masharti, aidha kwa njia ya nyoka au kwa njia ya punje kama wanavyosema. Sasa unakaribia kuisha, pengine nawe muda wako wa kuondoka unakaribia, ndio maana unalia.
Kwa hapa ni jibu lipi la nyoka, ni jibu la Kenya au lipi?
Sasa hapo sasa na wao tafsiri yao kwa ujumla ndio wanapeleka kwenye swala la pesa hizo za njia ya giza, yaani kwamba pesa zako ni za namna fulani, kwamba aidha nyoka, punje au Freemason.
Unalia na nini?
Kila kitu kina muda. Ngoja tuwape tu muda, wataona kama ndo nazidi kufilisika au nazidi kupanda. Unajua mimi maisha yangu yanavyobadilika na kuwa niko nazidi kuwa mkubwa, ndo nalia kwa sababu naona sikustahili kuwa hapa nilipo. Yaani nikiangalia historia ya maisha yangu nilikotokea, wazazi wangu maskini, nimetoka kwenye familia ukoo wa kimaskini, nimetoka kuishi kulala nje, kuwa mtoto wa mtaani, nimetoka kuwa ni mtoto ambaye hata pesa ya kula tu inanishinda. Lakini leo hii namiliki mabilioni ya fedha. Kuna muda nalia kwa sababu sikustahili kwa umri wangu, sikustahili, lakini Mwenyezi Mungu ndo kaniweka hapa na miungu ya kwetu. Ninaposema Mwenyezi Mungu nimeshawaelezea kwamba ni matendo mema ambayo nayatenda, lakini pia naamini ya kwamba yani siliko mimi naliaje kwa sababu ya Kenya. Yani Kenya ni wakina nani mpaka mimi nilie kwa ajili yao?
Wala hulii kwa sababu ya nyoka.
Nyoka ndo nini? Hivyo vitu ni watu tu wanavi encourage, lakini sio kila mtu akifanikiwa basi ni mchawi. No. Mimi nishatangaza mimi ni spiritual healer, ni mtu ambaye nadeal na mambo ya kiroho, ya imani. Sio, umeelewa? Mtu kujiponya mwenyewe, mtu kuwa tajiri kutumia nguvu zake za ndani. Tunakoelekea nitawafundisha na nyinyi ili mpate hela. Mwache kuniuliza maswali.
Sawa. Ningetamani kujua hili. Sina maana ya kumtaja mtu kwenye mambo yako and of course, lakini moja ya sitaji ya moja ya mtu maarufu alikuwa na kesi hivi karibuni, nafikiri unamfahamu yule jamaa.
Taja jina la mtu.
Mahojiano yake ya pili alisema kwamba watu wengi walimshangaa kwamba kwenda kwa mtaalamu kujiweka sawa, akisema kwamba mambo yapo na nini, uchawi upo kama spiritual healer, si ndio? Uchawi upo kwa namna gani na uchawi unaweza kumrudisha mtu kwa namna gani? Kwa sababu unahusika na mambo ya kiroho. Kwa sababu umesema kwamba sawa unamwamini Mungu, lakini alikuwa anasema kwamba kauli kwamba mimi namwachia Mungu Imezima ndoto za watu wengi sana na imepoteza watu wengi sana, kwa sababu kuna vita ya kiroho ambayo inakuwa inapigika, wewe unakuwa hujui, unachukulia tu poa kwamba okay sawa. That's why pia Mungu anataka ujipambanie pia.
Ya, hata kwenye maandiko ya dini imeandikwa kwamba jipiganie. Kuna namna kwenye Biblia kuna mstari umeandikwa kwamba unatakiwa ujipambanie kwanza mwenyewe.